Na katibu mkuu wa afya ya umma Mary Muthoni amewahakikishia Wakenya kwamba serikali imejitolea kikamilifu kutekeleza mpango wa bima ya afya ya jamii. Hata hivyo, amesema kadi za NHIF bado zinafanya kazi, akiwahakikishia Wakenya huduma bora katika vituo vyote vya afya.
Katibu mkuu wa afya ya umma Mary Muthoni amewahakikishia Wakenya kwamba serikali ipo mbioni kutekeleza kikamilifu mpango wa bima ya afya ya jamii SHIF ili kuboresha huduma za afya nchini. Akizungumza katika eneo la Gichugu, Muthoni amesema kuwa Wakenya wako huru kutumia kadi za NHIF katika vituo vyote vya afya.
I think the one question that everybody is asking is what will happen to NHIF, or are we still going to continue being treated or something like that? I want to assure Kenyans that we are on course, that social health insurance will be in place and we will be able to implement the law as is because we've already done the guidelines.
Muthoni vilevile aliongeza kuwa hakuna Mkenya anayetumia bima ya NHIF atakayekataliwa kwenye hospitali yoyote. Alisisitiza kuhusu uaminifu wa serikali katika kutekeleza kikamilifu mpango mpya wa afya ili kuhakikisha Wakenya wanapata huduma bora za afya. Vilevile Muthoni amesema pindi mpango huo mpya wa bima ya afya ya jamii utakapokuwa umetekelezwa kikamilifu, Wakenya watalipa shilingi 300 kwa mwezi tofauti na awali walipokuwa wakilipa shilingi 500 katika mpango wa NHIF.
Mimi nikilipa 20,000, 30,000, we unalipishwa 300. Sababu labda hauna kazi ama labda uwezo yako imefika hapo 300. Na ni sasa tunataka kufikia mpaka yule mtu hana kazi. Ukienda hospitali lazima utibiwe, sababu hatutaki mtu yoyote arudishwe nyumbani sababu hana pesa. Na yule mtu hana pesa, mimi ndio nitamlipia, kwa hiyo mingi nimelipa.
Amewataka Wakenya kuacha siasa duni kuhusu mpango huo bali kuwa na subra kwa vile serikali inajitayarisha kuweka hatua muhimu za kutekeleza bima hiyo kwa Wakenya wote.